Kunyonyesha mtoto katika ndoto. Kunyonyesha mtoto katika ndoto, ikiwa mwanamke ataona akimnyonyesha mtoto wake mwenyewe, ni ishara kwamba mtoto wake atapata cheo na heshima kubwa. Ikiwa mwanamke ataona katika ndoto yake kwamba ananyonyesha mtu mwingine, hii inaashiria kwamba milango ya dunia na sababu zake zitafungwa mbele yake au atafungwa gerezani. Tafsiri hii inabaki sawa, iwe anayenyonya ni mtoto au mtu mzima, mwanamume au mwanamke. Ikiwa mtu ataona katika ndoto yake kwamba ananyonyesha mtoto ambaye tayari ameachishwa kunyonya, basi mtu huyo atafungwa gerezani au ataugua. Vinginevyo, mlango utafungwa mbele yake. Ikiwa aliota ni mwanamke mjamzito, basi atajifungua salama. Ikiwa mtu ataona katika ndoto kwamba ananyonyesha mtoto au ananyonya kutoka kwa mtoto, atakumbana na shida na mateso. Hata hivyo, baadaye Allah mtukufu atamwokoa kutokana na mateso hayo. Ikiwa mwanamume ataona katika ndoto kwamba ananyonya kutoka kwa mtoto au anampa mtoto maziwa, basi ataingia gerezani.